Ni ama yeye ama Kamonga. Mmoja ni lazima ajue kukiuka makubaliano ni dhambi hastahili kufanya hapa duniani. Chaka Bovu, sehemu ya 5. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia namba za simu 0758 57 36 60. Simulizi Club tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Simulizi Club. Usisahau kutufollow. Na hapa YouTube tunakusisitiza kusubscribe na kubonyeza kwenye alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu kila tunapo upload. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Wasiliana na Simulizi Club WhatsApp kupitia 0743 21 75 23. Yote haya Zuki aliyajua kulingana na uzoefu wake wa kufanya kazi na wahalifu wa aina hiyo, hasa pale alipotakiwa kufanya kazi na mmoja viongozi wa waasi wa kundi moja lenye nguvu kubwa. Kiongozi yule alikuwa hakai kwenye nchi ambayo alikuwa akifanya waasi, bali yeye alikuwa akikaa nje ya nchi ile kwenye mji ambao ilikuwa ni ngumu sana kubashiri kama kuna kiongozi wa waasi anaishi maeneo hayo. Sergeant Dao, sitaji nivunje ahadi yangu kwako. Nataka nikiishi kiapo changu cha kamwe sitakuwa. Naomba tuishi hapa na unipe ninachohitaji ili uendelee na maisha zako kama kawaida. Zuki alimsihi Dao asifanye kile alichokuwa amekusudia kukifanya kwake. Mimi nahitaji pesa na wewe ni pesa, lakini pia nikikupata wewe napata pesa na heshima. Najua Kamonga anakuinda kuwe, na hata hapo umefika kwa kutoroka huko alikokuja kukuinda, na bahati mbaya ukaishia kuwa watu wake. Nikikufikisha kwake nina uhakika atanipa pesa nyingi sana na heshima kubwa. Pia kukutia mkononi mtu ambaye serikali inakutafuta kwa udi na uvumba, hiyo ni sifa, na pengine ninaweza kupandishwa daraja bila hata kujali kama ulifia mikononi mwa mamafia au mikononi mwa serikali. Dao alitamba huku akitazama simu yake ile kuikita, akaipokea na kuongea sekunde chache kisha akakata. Muda mfupi baadaye askari zaidi ya 6 waliingia pale kwa fujo wakiwa na silaha zao mikononi. Askari wale walikuwa watiifu kwa Sergeant Dao. Mfungeni pingu, aliagiza, na agizo lake likatekelezwa haraka sana. Lakini uharaka wao na woga wao juu ya mtu yule alikuwa mateka wao uliwafanya washindwe kwa makini na namna nzuri ya kumdhibiti ili asiweze kufurukuta wakishamfunga pingu. Askari walifanya kosa la kimkakati kwa Zuki Gado na hawakujua kama ni kosa kwa sababu ya mazoea ya kazi. Walimfunga pingu na kuweka mikono yake mbele baada ya kumfunga kwa kuweka mikono nyuma ili endapo angejaribu kufurukuta iwe ngumu kuweka mikono yake huru. Pengine halikuwa kosa lao na lilikuwa ni kosa la Dau ambaye ndiye alitakiwa kuwapa tahadhari zote kuhusu mtu aliyekuwa mbele yao. Lakini hawakupata tahadhari yote zaidi ya ile kauli ya mfungeni pingu, na walitekeleza vizuri, ila sio vizuri zaidi, na ni kama alimwacha Zuki akiwa huru kwa namna ambayo walikuwa wamemfunga pingu. Kwa miguu ya kuku kilikuwa ni kicheko ndani ya nafsi yake na hakutaka kuharakisha mambo. Alitulia na kuendelea kuwa mjinga huku akizidi kumhesabia makosa Sergeant Dao ambaye wakati huo alikuwa na furaha isiyo na kikomo. Nusu saa baadaye msafara gari mbili ulikuwa barabarani kuelekea makao makuu ya jeshi la polisi yaliyoko jijini Mombasa. Gari moja ilikuwa ni gari binafsi na lingine ni nyeusi, ilikuwa Land Rover ya polisi. Ndani ya gari ya polisi kulikuwa na askari 7 wenye silaha ambao walikuwa wameligawa pande mbili gari hilo. Watatu walikuwa upande wa kushoto na watatu wengine walikaa upande wa kulia, mmoja akiwa amesimama na alipokuwa amekaa Zuki Gado ambaye alikuwa amekaa chini kwa kunyoosha mikono yake iliyofungwa na pingu. Muda wote macho yake na masikio yake yalikuwa tayari kupokea jambo lingine lolote mbali na upepo wa safari uliokuwa ukivuma masikioni mwao. Safari yao iliyodumu ndani ya dakika 20 pekee. Dakika 21 kuna tukio lilitokea la kuzua mtafaruku mkubwa ndani na nje ya gari. Ilikuwa ni wakati ambao Zuki Gado alianza kuhisi mwendo wa gari unapunguzwa, na wakati ambao bado akiwa anatafakari ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea, askari alikuwa amesimama kando ya Zuki Gado alianguka huku damu ikisambaa na kuruka kwa baadhi ya askari ambao walikuwa mle ndani. Hakuweza kuelewa ni nini kilikuwa kinaendelea mpaka pale waliposikia risasi zikivurumishwa kuelekea kwenye gari lao. Hata wao hakutaka kuwa wazembe, haraka walirukia upande wa chini na kuanza kujibu mashambulizi. Lakini kitu kimoja ambacho hakujua ni kwamba eneo lile lilikuwa na wavamizi wengi ambao walikuwa na maagizo ya kuhakikisha mhalifu aliyekuwa chini ya mkono wa jeshi la polisi anafikishwa kwa bosi wao akiwa mzima na sio maiti. Zuki Gado alichagua kulala ndani ya gari lile kwa kuwa alishajua watu wa Kamonga watakuwa wameshachukua tahadhari zote, na endapo angelijaribu kufurukuta pengine wangemjeruhi na kumuua kabisa. Akatulia tuli huku akiendelea kusikilizia milio ya risasi kirindima kutoka pande mmoja kwenda mwingine.
Mapigano ya risasi yalichukua dakika 5 hadi 7 kisha kukawa kimya, lakini haikuwa sababu ya kumfanya Zuki aweze kuinuka. Aliendelea kulala huku akisubiri hatua ya pili ambaye alijua ni kuwa mikononi mwa kundi la Kamonga. Nyanyuka mwanaharamu wewe, alisikia sauti ikiunguruma kutoka chini ambako kulikuwa na wapiganaji wa genge la Kamonga. Sauti iliyomkurupua ilikuwa ni ya Sergeant Dao. Hukuwa na haja ya kuwa wenzako namna hii wakati ungeliweza kunipeleka unakotaka kimya kimya, Zuki alimwambia Dao wakati akishuka chini huku mikono yake ikiwa imefungwa pingu. Huwezi kuelewa hii michezo kama haupo mchezoni. Michezo yangu ni ya kikubwa sana, sio ile ya kwako kunivizia usiku. Dao alitamba huku akizungusha kichwa chake kwa madaha na kuwatazama wapiganaji zaidi ya 10 ambao walikuwa wamemzunguka na mitutu ya bunduki ikiwa tayari kufanya itakachoagizwa endapo Zuki angelijaribu kuleta utata. Haya mchezaji, lakini naamini wakati huu mchezo una matokeo mabaya kwako kuliko wakati mwingine wote ule. Unacheza na mtu mwenye mbinu nyingi za kushinda mchezo, Zuki alimwambia huku akiongozwa kuelekea kwenye gari moja ya kufunika ambayo ilifika pale muda mfupi baada ya mapigano kumalizika. Haya ingelikuwa na maana kama ungelikuwa huru, lakini sasa ni ngumu na unajidanganya. Dau alimkatalia huku wakati huu akimpiga teke la mgongo na kumfanya Zuki ayumbe kidogo, huku akiacha tabasamu la kuudhika, lakini alijipa utulivu ili afike kwa Kamonga. Huko ndiko alipanga kufanya jambo ambalo lingebaki kuwa ni ama yeye ama Kamonga. Mmoja ni lazima ajue kukiuka makubaliano ni dhambi hastahili kufanya hapa duniani. Baada ya hapo ndipo angelijua namna gani angelikaa mbali na mikono ya serikali ya Kenya ilikuwa ikihangaika kumtafuta huku na huko. Mbali na kutaka kwenda kutoa onyo kwa Kamonga ambaye aliwahi kumpa tenda ya kuiba plate za kutengeneza fedha ndani ya benki ya Umoja, pia alitaka kufanya jambo lingine la ziada endapo lingelikuwa kama alivyokuwa akifikiria. Aliwacha muda uzungumze, huku kwenye mpango wake akigawa asilimia mara mbili. Asilimia 50 alizigawa kwenye uhai wake na kuwa anaweza kufa au kupona, na asilimia zingine aliziacha kwenye mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu alipo Kamonga ndipo ilipo ngome yake kuu na ulinzi ni mkubwa pia, na si rahisi kuingia kwake na kutoka kirahisi, na ni lazima atakuwa na mbinu nyingine nyingi za kujiokoa endapo mazingira yatakuwa matatani wakati wote. Gari tatu zikiongozwa na gari ya Sergeant Dao ziliondoka pale na kuacha miili ya askari ikiwa haina uhai. Safari yao ilikuwa ni kuelekea mahali ambapo ni madereva pekee ndio walijua, wengine wakiwemo wapiganaji hawakujua ni wapi walikuwa wanaelekea, isipokuwa walikuwa na maagizo ya kuhakikisha hampi nafasi mtu alikuwa naye. Hakutakiwa kuondoa macho yao kwake wala kufanya kosa lolote la kuweza kumfanya apate nafasi ya kutoroka. Tahadhari ilikuwa ni kubwa kwa safari nzima, lakini tahadhari yao ilikuwa ni kwa mtu mmoja tu na kujikuta akisahau, na hilo likatoa mwanya kwa msafara mwingine kusafiri nao pasipo kushtukiwa. Na laiti kama angelishtukia pengine wangelighairi kuelekea kwenye ngome ambayo ilikuwa ni makazi ya wapiganaji na sehemu kuzalisha baadhi ya bidhaa za magendo. Walijisahau kwamba walikuwa wamebeba mgodi unaotembea, na mgodi huo ni Zuki Gadu ambaye ni miguu ya kuku. Uwepo wake ndani ya jiji la Mombasa ulisambaa sehemu mbalimbali ndani na nje ya Mombasa kwa simu moja tu ya Sergeant Dao kwenda makao makuu ya polisi, na baada ya hapo kila mmoja alitumia taarifa ile kwa namna ambayo alitaka yeye, ili mradi pesa inaingia kwenye akaunti yake. Naam, Zuki Gadu alianza kuwindwa na makundi ambayo hata wenyewe hakuwahi kuyafahamu wala kudhani kama ipo siku yatamwekea mtego wa kumnasa kwa gharama yoyote ile. Safari iliendelea huku si Zuki wala Sergeant Dao aliyekuwa na habari juu ya safari yao kupata sindikizaji ambao hawakuwa na papara ya kufahamika uwepo wao. Safari ikaendelea kwa amani na tahadhari kubwa ikiwekwa kwa Zuki Gadu. Safari yao ilitumia zaidi ya dakika 40 hadi walipofika kwenye makazi ambayo yalizungukwa na miti mingi yenye kimo kirefu. Miti ile ilikuwa imezungukwa na ukuta uliokuwa umehifadhi jengo kubwa la ghorofa moja. Uzuri wa nyumba ile ulionekana kuanzia nje kwa namna ilivyokuwa imepambwa kwa taa zake zenye mwanga mkali. Akiwa bado kwenye gari aliweza kuona mandhari ya nyumba ile. Wakati huo huo aliona walinzi wengi wakiranda huku na huko wakiwa na silaha zao na wengine walikuwa na mbwa. Kweli hapa ndio penyewe. Lakini sina hakika kama huyo bwege anakaa hapa. Nadhani hapa ni kama ofisi. Kamonga hawezi kukaa sehemu yenye jeshi la watu wengi kiasi hiki, aliwaza huku akiendelea kutazama nje akiwa bado yupo ndani ya gari na walinzi walikuwa naye kwa kila alichokuwa anakifanya. Akiwa bado anajaribu kuyasoma mazingira ya pale alipokuwa, mlango wa gari ukagongwa mara mbili, na hapo wale waliokuwa wanamlinda wakaweka silaha zao sawa, kisha wakaanza kushuka mmoja mmoja huku wa mwisho kushuka akiwa ni Zuki Gadu ambaye alikutana na ulinzi mkali ukimsubiri. Kila alimwona alikuwa hana utani na uso wake ulitangaza vita wakati wote. Sasa tumefika na nitashiriki kila hatua ya mateso yako, Dau alimtambia Zuki huku akiwapa ishara walinzi wale ambao walianza kumsukuma Zuki kuelekea ndani ya jengo lile kubwa na zuri kwa nje. Ngoja tuone nani atakuwa mwisho kucheka, Zuki alimwambia huku akiweka tayari mwili wake kupokea pigo lolote la kushtukiza. Baada ya kuingia ndani, macho yake yakakaribishwa na Sodoma ndogo. Hakuamini kile alichokuwa anakiona mbele yake. Watu walikuwa uchi wakifanya ngono ya watu wengi. Kulikuwa na wanawake ambao hakupata vyema idadi yao, pia kulikuwa na wanaume ambao hakupata idadi yao, lakini pia kulikuwa na watu wawili waliokuwa wakirekodi kile kilichokuwa kikifanywa na watu hao ambao hawakuonekana kujali kwao kile alichokuwa wanakifanya. Haya hayakuhusu. Dau alimkaripia huku akimsukumia kofi zito lililotua vyema mgongoni mwake. Wakati huo huo akaongoza kuzipanda ngazi, lakini safari yao ikasitishwa baada ya Dau kuomba kufanya hivyo. Kama bosi wenu hajafika, naombeni hashuhudie jambo huyu mwanaharamu, alisema huko akitoa ishara Zuki aelekea upande mwingine wa vyumba vilivyokuwa upande wa chini. Hatua zao zikawafikisha kwenye korido iliyokuwa ikitokea kwenye sebule ya laana. Wakatembea kidogo na kukutana na mlango uliokuwa upande wa kulia. Mlinzi mmoja akawahi na kwenda kufungua mlango ule, kisha akawasha taa ya ndani ya kile chumba. Wakati huo huo Dau akamsukumia ndani mateka wake ambaye baada ya kuingia alibaki akiwa ameganda, huku macho yake yakiwa ameganda chini kulipokuwa na watu wawili waliokuwa uchi. Watu hao walionekana kupitia mateso makali kabla ya kifo chao. Miili yao ilitota damu na ngozi zao zilionekana kutenganishwa na nyama kwa moto wa pasi na bakora za chuma. Mmoja wapo kati ya watu wale alikuwa na msumari wa inchi 6 kichwani. Bila shaka aligongwa kwa nyundo kiasi, kisha ukazama kwenye fuvu na kubaki ukiwa umesimama. Wamekufa kikatili mno hawa jamaa, aliwaza huku akizungusha kichwa chake kumtazama Sergeant Dao. Lakini wewe ni askari na inaonekana unajua kila kinachoendelea humu, alimwambia Sergeant Dao. Naelewa kwa sababu mimi ni mwanachama wa Rat Gang na nafanya kazi kwa karibu na Big Rat Mr. Kamonga. Dao alitamba huku akiwapa ishara walinzi waendelee na ziara yao kwenye nyumba ile na vyumba vingine. Ishara yake ikafanywa kazi na akaelekea kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa na wasichana wadogo wakiwa wamelazwa chini. Nyuso zao zilionyesha kupitia makubwa ambayo ilikuwa ni zaidi ya umri wao. Mnateka watoto kwa sababu gani? Zuki aliuliza. Hakuna aliyemjibu, bali alichokifanya ni kumuondoa na kumpeleka kwenye chumba kingine, huku alikuta ukatili wa kutisha. Kuna mtu alikuwa amening'inizwa kichwa chini miguu juu, huku jamaa mmoja akimcharaza bakora kwa kutumia waya wa umeme. Wakati huo huo kulikuwa na jamaa mwingine anazamishwa kwenye pipa lilokuwa na kimiminika ambacho mara moja Zuki alitambua ni asidi, na pale jamaa alikuwa anaunguzwa mwili wake usingeonekana tena. Nasubiri kwa hamu sana nione namna utakavyowekwa kwenye pipa la asidi ili huo mwili wako uunguzwe hadi upukutike kabisa. Lakini hautawekwa humo kabla sijakuvua nguo na kucharaza bakora, huku niking'oa kucha zako na meno yako kwa koleo. Sijaja hapa bure, bali nimekuja hapa kwa ajili ya Bwana Zuki. Leo nitalipiza vipigo vyangu vyote ambavyo niliwahi kupata kutoka kwako. Dau aliongea kwa hasira huku akimvuta Zuki na kumtoa kwenye kile chumba, akamrejesha sebleni kabla ya kupanda naye ngazi kuelekea upande wa juu ghorofani. Mwisho wa sehemu ya 5 ndio mwanzo wa sehemu ya 6.